Karibu tena Soka ni Ulevi. Hii ni Kiswaga Media. Tumekutana tena hapa wataalamu wa kandanda, wataalamu wa chandimu, miko mimi Saidi Sabini, lakini pia Winston Josia upande wa kulia, yuko Charles Mpunga. Kama ilivyo kawaida, tunakutana hapa kwa kujuza taarifa mbalimbali za uchambuzi wa mchezo wa soka, miongoni mwa mchezo pendwa kabisa ulimwenguni, takriban watu bilioni 4 wakiwa wanaofuatilia mchezo huu na wakiwa wanaupenda kweli kweli. Na kubwa kabisa ni uchambuzi wa michezo ambayo itakuwa inapigwa barani Ulaya, na mchezo mkubwa kweli kweli ambao utakuwa unapigwa siku ya leo ni Wolverhampton dhidi ya Liverpool. Utakumbuka wamekutana katika kombe la EPL na Liverpool akiwa amefungwa goli 2-1. Leo katika FA Liverpool atakuwa anaweza kuondoka na kitu gani? Hapa tunapata kusikia michezo mingi kweli kweli, Celta Vigo dhidi ya Real Madrid, lakini pia Napoli dhidi ya Torino, lakini pia tutakuwa na mchezo ambao tutajadili kati ya Bayern Munich dhidi ya Borussia Mönchengladbach, lakini pia Paris Saint-Germain wakiwa na AS Monaco. Utakumbuka tu juzi juzi tumetoka kucheza katika UEFA Champions League. Karibu sana mwana wa michezo, karibu sana Kiswaga Media. Kama huja subscribe unachelewa kweli kweli. Ujanja wote wenzako wana bima na Kiswaga Insurance, kwa sababu huko bima za afya, bima ya gari lako, lakini kubwa kabisa nakwambia wanalinda unacho kithamini. Winston, karibu sana.
Shukrani sana.
Charles, karibu.
Asante sana.
Mchezo mkubwa kwelikweli kati ya Wolverhampton dhidi ya Liverpool kwenye FA. Tutegemee mchezo wa aina gani? Utakumbuka juzi tu Liverpool kufungwa na Wolverhampton.
Kwanza ni mchezo wa knockout stage. Na nakumbuka Liverpool alishawahi kumtoa Wolverhampton Wanderers. Nafikiri kwenye 2020 kitu kama hiyo. Na Liverpool ni bingwa mara nane wa FA Cup akilingana na Chelsea pamoja na Tottenham Hotspur. So inaweza ikawa ni namna ya kujiuliza tena dhidi ya Wolves kwamba tulifungwaje dakika za jioni. So huu mchezo ni unadedicate zaidi kwenye matumizi mazuri ya nafasi na ukiwa na siku nzuri kazini. Kwamba atakayetumia nafasi zake vizuri kwenye huu mchezo ndiye atakayeondoka na ushindi. Na mmoja lazima aondoke kwenye haya mashindano kwa sababu ni knockout. FA maana yake kwamba ni michezo ambayo inazungumzia yani inazungumzia zaidi matokeo ya mtoano. Sasa ukipata sare au ukipata suluhu mtarudiana. Mmoja akifungwa safari yake inakuwa imeishia hapa. Kwa hiyo Liverpool wana nafasi ya kujiuliza tena kwamba tulifungwaje na Wolves. Kwa hiyo safari hii mimi kwangu ukiniambia nitakwenda na nani? Mimi nitakwenda na atakayetumia nafasi zake vizuri ndiye atakayeondoka na ushindi kwenye mchezo leo, kwa sababu huu mchezo hauna formula nyingi wa kujiuliza, kwa sababu atakayefungwa ndio anayeaga mashindano.
Kwako Winston, tutegemee tutarajie aina ya mchezo aina gani? Liverpool ni timu kubwa, imefungwa, inaenda tena uwanja ule ule Molineux Stadium kucheza dhidi ya Wolverhampton, mbwa mwitu wale. Liverpool anaweza akajiuliza na kuondoka na ushindi.
Ni mechi ambayo imekaa kimtego sana. Yaani ule wakati ambao unataka kudhihirisha ukubwa wako, unafunguka uende ukadhihirisha ukubwa wako, pale pale unaona Wolverhampton wana react wanakupasua. Unanipata? Ehe, na ule wakati sasa ambao wewe Wolverhampton unasema kabisa kwamba mimi nishamuweza, naenda kifua mbele kwa sababu nimembeat game iliyopita. So kisaikolojia labda hayupo sawa. Sasa huo wakati unaenda hivyo ndio mtu anadhihirisha ukubwa wake. Kwa hiyo ni mechi ambayo imekaa kitrick sana. Lakini naona ni mchezo wa kimbinu zaidi kwa sababu je, mchezo wa mtoano sio kama hizi game zingine za marathon kwa maana ya EPL na nyingine.
Kwa maana jinsi ambavyo wachezaji wanauingia knockout.
Yani ni tofauti kabisa kwamba ukifungwa goli moja maana yake ni mchezo unakuwa umefanyaje? Umemalizika. Kwa hiyo naona ni mchezo ambao kwa Liverpool anataka kureact, na nilikuwa nafuatilia press ambao amefanya Arne Slot kuelekea mchezo huu, na mchezaji ambaye alizungumza na Ryan Gravenberch amezungumza na kusema kwamba wanahitaji zaidi kubadilika mentally, kiakili zaidi, wawe fit ili waweze kufanyaje, waweze kutoa kombe. Anakwambia msimu huu wanatakiwa wafanyaje, watoe kombe, waondoke na kombe. So inaweza kuwa ni FA hii kwa sababu naona kuna namna probability ipo kuliko ligi kuu. Kwa hiyo wanataka waondoke na chochote kitu msimu huu. Wanaondokaje? Maana yake wanatakiwa kwanza kushinda huu mchezo ili kuweza kufika kule. Kwa hiyo kwangu mimi naweza nikaondoka na Liverpool by the way kwa sasa kwenye huu mchezo, kwa sababu angalia mchezo uliopita dhidi ya Brighton of Albion, kile ambacho nilikitarajia kwamba labda Liverpool anaweza kupata game ngumu, lakini alishinda massive win goli 3-0. Yeah, kwa hiyo nafikiri huko ni mentality ambayo inabadilika na kule kwenye ligi napo ni mentality tofauti. Kwa hiyo kwangu mimi tuondoka na Liverpool washinde kwenye huu mchezo.
Yeah, lakini pia tunaelekea pale nchini Spain, utakumbuka Real Madrid na Barcelona, two horse kwenye title contender ya La Liga dhidi ya Celta Vigo. Charles Mpunga, tegemee kuona aina gani ya mchezo. Ni kama vijana wa Arbeloa ni kama wamepoteana hivi, bila Mbappe no business, au unaweza kusema ni timu ambayo kama inacheza pia haijajipata.
Kwa Madrid kwanza, kitu cha kwanza kinachowakosti ni majeraha. Kitu cha pili kinachowakosti kupoteza mvuto kwenye dressing room. I mean kwa kocha Alvaro Arbeloa.
Kwa maana kocha. Lakini Arbeloa ameshinda vitu vikubwa.
Analalamika kwamba hapati ile support au ushirikiano wa kutosha kutoka kwa wachezaji, sio kwa viongozi.
Kwa maana kwa viongozi au kwa wachezaji.
Sasa nigusie na mimi hapo hapo Sabini. Umesema kwamba ameshinda vitu vikubwa. As a player ama as a coach?
As a player. Unajua kuna muda wachezaji wanakuheshimu kwa sababu wewe as a player umeshinda vitu vikubwa ambavyo wao hawajashinda.
Ngoja nikwambie kitu.
Nakumbuka Zidane wakati anapewa timu, si hakuwa kuwa kocha kufanya kitu chochote.
Ndio.
Lakini watu walimheshimu kwa sababu Zidane as a Zidane, Zidane ameshinda World Cup, UEFA Champions League, La Liga, miongoni mwa ana Ballon d'Or. Kwa hiyo lazima anapoingia kwenye dressing room unampatia heshima yake.
Kwani ilikuwaje kwa Frank Lampard na Chelsea? Alikuwa na career nzuri Frank Lampard, lakini ilikuwaje?
Sasa kwa Frank Lampard ilikuwa ni story tofauti sana. Unajua kwa Frank na kwa Zidane na kwa mimi of course kitu ambacho nachokiamini kwa Arbeloa ilipaswa wamheshimu. Sema tu Real Madrid kwa sasa wana aina ya wachezaji ambao wana attitude. Wanaamini wao ni wakubwa. Lakini haipo hivyo.
Nafikiri kwangu mimi nikijaribu kuangalia kwenye mzani naona ni kwamba tunasema yale mafanikio kama coach kwamba umemanage wachezaji wangapi wakati huo, sio umenipata? Sasa ukijaribu kuangalia Arbeloa kuna muda ndio hivyo anapewa kama interim coach tu. Hajawahi kushika timu kasema sasa hii ni manage imeshinda vikombe. Kwa hiyo kuna namna hata respect kwa kina Vini Junior ambao unaweza kuona ni regular starter kwenye kikosi cha Selecao kwa maana Brazil, unaona ni mtu ambaye ameshinda vikombe akiwa na Real Madrid na akawa nominated kama mchezaji bora wa FIFA. Sio umenipata? Lakini kuona Arbeloa kuna namna, kuna respect ambayo itapungua. Una Kylian Mbappe ambaye amepiga hat-trick kwenye kombe la dunia na bado ameshinda kombe la dunia. Sio umenipata? Ya, na ambaye kwenye career yake yupo vizuri, goli takriban 400 na point sasa ambazo anazo katika umri huu. Kwa hiyo maana yake kama kocha ukiwepo pale lazima uwe kocha heavy kweli kweli.
Kwa hiyo tuna
Tunamuona Xabi Alonso. Xabi Alonso ametoka Bayer Leverkusen akiwa ameshinda taji huko akiwa unbeaten.
Bundesliga.
Lakini umeona wachezaji kuna namna inavyosemekana na ambavyo sema yeye mwenyewe respect ambayo haikuwepo. Ni kwa nini? Ni kwa sababu bado kimafanikio kama coach hajamanage kwanza wachezaji wakubwa zaidi ya kina Mbappe. Kwa hiyo kuna namna respect ambayo inafanyaje? Inapungua.
Kwa hiyo tutegemee title race ya aina gani? Ni kama FC Barcelona wanaondoka tena?
Yaani hii title race ni ya kupanda shuka. Nikikwambia kupanda shuka nafikiri
Atakayemaliza juu vizuri ataondoka na ndoo.
Ndio. Yaani kwa sababu umeona Barcelona wenyewe kuna muda na wao vile vile wanaanguka, wanarejea tena. Madrid nao the same case hivyo hivyo. Kwa hiyo ukiangalia kwa asilimia kubwa, yani huoni yani kwamba mpaka sasa hivi nani ambaye unampa dhamana moja kwa moja, kwa sababu kuna muda utasema ninaenda na Barcelona. Barca kuna muda nao wanaenda wanaanguka, Madrid wanarejea juu kwa mechi kadhaa, Madrid nao wanaenda wanaanza tena kufall. Sawa, unasema ni majeraha, unasema labda na ile mvuto wa dressing room kwa Arbeloa kupoteza, lakini sasa je, mnafanya nini ili kuhakikisha kwamba mnarejea katika ule ubora? Iko kitu ambacho ninaamini hata kwenye mchezo walio dhidi ya Celta Vigo, kwa wachezaji kama Iago Aspas, Marcos Alonso, kuna huyu Borja, the way Ilaix Moriba, the way ambavyo wanacheza, ni wachezaji ambao wanajua sana kutumia nafasi vizuri.
Moriba pia katikati ndani.
Marcos Alonso alishawahi kucheza Castilla pale Real Madrid mwaka 2009. Kwa hiyo anaelewa kabisa au anaona ule uchungu the way ambavyo labda alivyoachwa na Real Madrid. Kwa hiyo kwake inaweza ikawa ni kama mechi ya kisasi. Lakini kwangu mimi kwenye mchezo wa leo, kwanza unakuwaga ni mchezo mgumu kati ya Madrid na Celta Vigo. Lakini kwenye matumizi ya nafasi zaidi nitadedicate kwamba atakayetumia nafasi zake vizuri kwenye huu mchezo ndiye atakayeondoka na ushindi.
Kwa tunataka kuwekeza.
Basi kwenye kuwekeza magoli mawili yaanzie.
Tukirejea pale nchini Ufaransa, nafasi ya kwanza Paris Saint-Germain, vijana wa Luis Enrique watakuwa nakipiga na AS Monaco katika nafasi ya saba, tofauti ya alama 20 mpaka hivi ambavyo navyoongea kuelekea kwenye huo mchezo. Lakini pia Paris Saint-Germain atakuwa nyumbani dhidi ya AS Monaco, miongoni mwa bonge moja la fixture kwa siku za nyuma, AS Monaco ikiwa ya moto kweli kweli. Tutegemee, tutarajie aina gani ya mchezo?
Hao wakikutana mara nyingi game inakuwa ni open sana. Yeah, kila mmoja anafunguka, hakuna yule ambaye anasema sasa leo mimi namuogopa huko kwa yupo bora. Wote mara nyingi wanafunguka. Utaangalia kwenye michezo ambayo ya Champions League ambayo imepita hapa nyuma.
Ilikuwa ni nishambulie nikushambulie, njoo na mimi nije.
Utaona, Game zote zimetoa magoli 2-1, 3-2, Mara nyingi wanakuwa open sana. Kuna namna ni kama wanaona kwamba kwa PSG bado tunaweza tukaweza kufanya tukaenda toe to toe na bado tukafanyaje tukashinda.
Tunawezana.
Utaangalia hata kabla hii mechi mbili za UEFA Champions League, kwenye ligi pia wamembeat PSG kwa bao 1-0. Kwa hiyo kuna namna unaweza kuwa kwenye mzani mzuri, na ukiangalia hata katika form za timu zote mbili unaona kila mmoja ameshinda michezo mitatu, akasare miwili na ameshinda michezo mitatu, kasare mmoja na akapoteza mmoja. Kwa hiyo tunaona kuna kwenye form kama form wapo sawa, lakini ukitaka kuweka kwenye engo ya msimamo mzima utaona ni PSG ambao wakiwa kwenye mzani mkubwa zaidi wakiongoza ligi kuu ya Ufaransa kwa maana Ligi 1. Kwa hiyo kwenye mchezo leo naona magoli mengi yakipatikana. Ya, kwangu mimi naweza nikasema ni 3+ kwa sababu ukiangalia kwenye games za hivi karibuni ama hata game za nyuma utaona mara nyingine magoli mengi ambayo yanapatikana. Kuna muda paka wa Monaco aliwahi kula chuma 7 kwa PSG, chuma 6, umeona. Kwa hiyo ni game ambayo inakuwa na magoli sana. Kwa hiyo tutaondoka hivyo.
Charles, unaondokaje na mechi ya Paris Saint-Germain na AS Monaco?
Kwanza mara nyingi sana AS Monaco anakuwa ni mteja kwa PSG.
Kwamba watu wanapima anaondoka, anapima unaondoka.
Na endapo akifanya vizuri zaidi na mpaka wachezaji anachukuliwa. Mfano mzuri Kylian Mbappe. The way ambavyo waliperform na wakatoa takriban euro milioni 180 kumchukua. Na katika michezo yote yani tuseme kwenye michezo yote ndani ya Ufaransa na mpaka nje ya Ufaransa, PSG ameibuka kinara dhidi ya AS Monaco, tukianza kwenye ngao ya hisani au ngao ya jamii kwa Ufaransa, kwenye lile kombe la Ufaransa ambapo alifungwa 4-1 mwaka 2017 nakumbuka. Thomas Lemar ambapo ndo alichomoa goli, lakini huku akina Angel Di Maria waliendelea kupeleka adhabu kweli kweli. Lakini sasa kwangu mimi nitaenda kwanza na magoli mawili na kuendelea. Kwa nini magoli mawili na kuendelea? PSG wanafunga, AS Monaco wanafunga. Kuna Balogun, kuna Alexander Golovin ambaye ni moja kati ya wachezaji wazuri sana, Mrussia huyu. Pia kuna Kamara yule Msenegali, alafu kuna Denis Zakaria, kuna Thilo Kehrer ambaye alishawahi kucheza PSG. Thilo Kehrer alicheza paka na finali ya Champions League na FC Bayern Munich, lakini hakuwahi kushinda taji. So ukiwaangalia hawa wachezaji ni kama wanatengeneza ule ugumu wa ile mechi, lakini haizuii au haimaanishi kwamba hawa wote hawawezi kufanya nini, kufungana. Ikitokea hawajafungana, ninaweza nikasema ni part and parcel ya mpira wa miguu kwamba mmoja kaondoka na clean sheet, lakini kwangu mimi nita opt zaidi kwenda na magoli mawili na kuendelea, huku PSG wana Kvaratskhelia ambao wanaweza kafunga, lakini pia wakina Vitinha, wakina Desire Doue, wakina Bradley Barcola ambao wote wanaweza kafunga, na Goncalo Ramos, wote wanaweza kafanya nini, wakafunga.
Désiré Doué, Bradley Barcola, Goncalo Ramos.
Kwa hiyo kwangu mimi na opt magoli mawili na kuendelea.
Ya, huo ni uchambuzi ambao na ubashiri ambao Paris Saint-Germain dhidi ya AS Monaco. Tunaruka mpaka pale Serie A, ligi kuu nchini Italia, mchezo kati ya Napoli, mabingwa wa mwaka msimu uliopita, vijana wa Antonio Conte. Rasmus Hojlund kutoka Manchester kwa mkopo amekuwa akifunga kweli kweli pale, lakini pia watakuwa na mchezo dhidi ya Torino. Tutegemee, of course msimu huu wako nafasi ya tatu, tofauti ya alama nyingi kweli kweli, kwa sababu Inter ana alama 67, anaifuatia na AC Milan alama 57, tofauti ya alama 10.
Ndio. 57, Ndio.
Kwa hiyo tunaweza kumuona Napoli ni kama anatafuta tu kupata nafasi kucheza Champions League au bado uko mwanya kwenda kufikia alama za Inter Milan?
Nafikiri bado huwezi kusema moja kwa moja kwamba anaweza akashindwa kukaa top 4 ama kukosa ubingwa. Bado najaribu kuwafikiria tu ni kwamba ujue mwanzoni wameanza vizuri sana lakini nafikiri kilichowakostisha ni majeruhi, kupata majeraha mengi, kupata wachezaji wenye majeraha wengi. Utamzungumza Lobotka kwenye kiungo kukosekana imekuwa kidogo kuna sababu hata kiungo kusheki, lakini utamzungumza mtu kama Rahmani kukosekana kiungo kina sheki. Utamzungumza mtu kama Zambo Anguissa ilikuwa ni moja regular starter kwenye kikosi cha nane
Zambo Anguissa.
Napoli.
cha Napoli. Lakini utamzungumza Billy Gilmour karejea, lakini nazungumza wale ambao kwenye kikosi cha kwanza ulikuwa unawapata Kevin De Bruyne, sio umenipata, moja creator bora kabisa kwa kuwahi kutokea, unamkosa kwenye kiungo unategemea nini?
Bill Gilmour, Kevin De Bruyne.
Then bado na Scott McTominay naye yuko majeruhi.
Scott McTominay.
Kwa hiyo unaweza ukaona wana kundi kubwa la wachezaji ambao unaweza kusema ni A-list kwenye kikosi alafu wanakosekana. So wana create nafasi kwenye mtindo gani? Kwa hiyo unaweza kuona labda Spinazzola na nani na No, Di Lorenzo naye majeraha, nimekumbuka.
Di Lorenzo.
Di Lorenzo naye majeruhi. Huku Spinazzola pembeni alafu kuna mwingine anakaa huku.
Wote Matteo Politano ya Spinazzola na Matteo Politano ndio wanapatikana zaidi kwenye flank. Kwa hiyo utaona utengenezaji wa nafasi wanabidi watokee pembeni zaidi na sio ndani. Kwa sababu ukijaribu kuangalia tu kwenye kikosi cha leo unaweza kumuona bwana mdogo Vegala ambaye unasema ndo the rising star, kama bwana mdogo ambaye ni nyota ambaye anafanyaje, anachipukia, ndio yupo. Maana yake huwezi kukupa ile potential kama utaipata kwa wazoefu kama wakina McTominay na nani na De Bruyne. Utamzungumza mtu kama Elif Elmas, labda na Billy Gilmour ambao wanaweza kukiunda hizo kiungo. Kwa hiyo wote wanaweza kusema watakiwa wacheze zaidi kwa ushirikiano ili waweze kufanyaje, waweze kupata matokeo na sio kwenda kukupa ile wow performance kiwanjani. Kwa hiyo mpaka hapo sasa unaweza kuona ni game ambayo kuna namna haiwezi kuwa nyepesi, lakini by the way mimi naweza nikaondoka na goli mbili kwenye mchezo, maana kwenye game za Italia kama hivi goli mbili unakuta zina odds nzuri sana, 1.29, 28, 27, ambazo kwa wawekezaji ama investors inaweza kuwa ni nzuri zaidi, kwa sababu hata Torino nao pia wanafunga hao. Yeah.
Bwana, umesikia hapo wewe mwekezaji umeitwa investors, hiyo ni lugha ya Kimombo. Kwa hiyo unaweza ukaenda kuchukua maneno ya Winston Josia alafu ukatia mpunga wako hapo ukasikilizia. Lakini pia tukienda pale nchini Ujerumani, Bundesliga.
Bundesliga.
Bayern Munich tulikuwa na mchezo dhidi ya Borussia Mönchengladbach.
Mönchengladbach.
Mönchengladbach. Umesikia huu mchezo FC Bayern Munich kama normal business wamekuwa wako top pale, no problem. Tutegemee Bayern Munich wakienda kuchukua mchezo na kushinda, si ndio Charles? Au kwa kuwa unaona ni mchezo wa aina gani? Hii ni football, tusimalize maneno.
Nikisema kwanza naenda kuchukua mchezo na kushinda, nitakuwa sijaiheshimu Pili, nitakuwa sijaiheshimu kazi yangu.
football.
Tatu, nitakuwa ninawavunjia heshima wapinzani ambao wanaokutana na FC Bayern Munich ambao ni Borussia Mönchengladbach.
Nafasi ya 12 pointi 25.
Kwanza
wanacheza na Bayern Munich pointi 63. Ukisema hivyo inakuwa kama ni sawa.
Mechi ya yani kwenye misimu ya nyuma Borussia Mönchengladbach alikuwa akiwasumbua sana FC Bayern Munich. Kwa mfano walikuwa kina Alassane Plea pamoja na kuna mchezaji wake mmoja pacha ambaye alikuwa na ni Marcus Thuram, walikuwa wakiwasumbua kweli kweli FC Bayern Munich. Lakini sasa Alassane Plea ameondoka na Marcus Thuram ameondoka. Kwenye mechi za hivi karibuni labda walisumbua mchezo kwa Thomas Tuchel ambao ulitoka sare magoli 2-2 pale Borussia Arena. Ukiangalia kwa asilimia kubwa Bayern ya anaonekana ni kama favorite kwa sababu Harry Kane amehusika kwenye goli ya 50 ndani ya michuano yote ya Ulaya na mpaka sasa hivi ana goli 30 kwenye Bundesliga. Ukiangalia ni kiwango kikubwa sana ambacho amekionyesha. Sawa alikuwa na Robert Lewandowski, lakini Harry Kane ni kama anazidi kufanya nini? Kuongeza kitu kikubwa sana. Bayern wako form, wana uhitaji wa hali ya juu wa kushinda Bundesliga, wana wachezaji ambao wana matamanio muda wote kufika kwenye lango la mpinzani. Luis Diaz, Serge Gnabry, Jamal Musiala, Joshua Kimmich pale chini wana Alexander Pavlovic, moja kati ya defensive midfielder bora kabisa.
Afu unakutana na pacha ya Joshua Kimmich.
Joshua Kimmich ya the way wakiwa wana double pale katikati. So ukiangalia kwa Borussia Mönchengladbach sasa hivi wanajitafuta, wana Klein Staditi ambaye anajitahidi pale pale naye kufanya nini, kujaribu kufunga, lakini pia yani the way ambavyo wanaweza wakapushi wakina kuna mchezaji mmoja Mjapani center half mmoja Ito ya the way ambavyo anajua naye kufanya ni kudefend, alishacheza paka Manchester City.
Ito.
So kwangu mimi ukiniuliza nitakwenda na nani, kwanza mimi nitakwenda na magoli mawili. Why kwa magoli mawili? Kwa sababu FC Bayern Munich wanafunga, potential players wapo kukupa magoli mawili. Ikitokea hawajafunga ni siku mbaya kazini na inawezekana isivyo bahati, sio bahati mbaya, maanake hakuna bahati mbaya. Lakini kwa Bayern na wao vile vile hawawezi kuliacha lango lao salama, lazima na wao wataruhusu magoli. Kwa hiyo magoli hayo mawili kwangu mimi inakuwaje kwamba FC Bayern Munich wanaweza wakafunga kwenye lango FC Borussia Mönchengladbach au na Borussia Mönchengladbach wanaweza wakafunga pia kwa FC Bayern Munich, kwa sababu ligi ya Ujerumani kupata clean sheet imekuwa ni changamoto sana. Zinatokea lakini mara chache sana.
Winston, wewe unaondoka na nini?
Sabini. Hapo in short tu Bayern Munich hata kama atapoteza, mara nyingi anapoteza kwa magoli matatu akipatikana. Yaani itakuwa ni 2-1, apoteza kwa 2-1 ama 3-2. Yeah, game yake hajawahi kupoteza kwa 1-0 tangu msimu uanze.
Utaona kwenye mchezo dhidi ya Augsburg alipoteza kwa mabao 2-1 akiwa kwenye kiwanja cha nyumbani pale pale Allianz Arena, lakini kuna mchezo pia ambao nafikiri alitoa sare ya 2-2. Nafikiri kama sio Mainz 05 basi atakuwa ni Union Berlin.
Union Berlin.
Ehe, ya walitoa sare ya 2-2. Kwa hiyo utaangalia game zake nyingi Bayern anatoa magoli matatu na kuendelea, na imekuwa hivyo kwa sababu gani? Wao mara nyingi wanajinasibu ya kwamba mimi napokushambulia wewe ndio najilinda mimi. So nipata ndio silaha kubwa zaidi ya Bayern Munich. Sio hivi karibuni, tangu huko way back nyuma. Utazungumza kina Robben na kina Franck Ribery hivyo, wakina Tolisso, wakina hivyo nyakati hizo kwamba mimi nakushambulia ndio njia yangu ya kuzuia. Kwa hiyo dadi nafunga magoli mangapi ndio determine kwamba mimi ni nani? Ni mshindi. Kwa hiyo akikufunga matano, ukifunga mawili, maana yake obvious yeye ndio mshindi. Na ndio imekuwa hivyo. Kwa hiyo kwangu mimi tutaondoka na magoli matatu kwenye huu mchezo kwa sababu hata Borussia Mönchengladbach bado hawapo kwenye wakati mzuri, lakini front 3 ya Bayern Munich imeshiba kuliko Harry Kane magoli mengi ya kutosha mpaka hivi sasa. Utaangalia kwenye msimu tu mpaka sasa hivi ana magoli 50. Utazungumza moja creator kwa sasa ambaye anawika zaidi kutokea pembeni kwa maana Michael Olise, lakini utamzungumza pia mtu kama No, yes, Luis Diaz, lakini mtu kama Serge Gnabry ambaye kuna namna vizuri, lakini pia anakuguarantee goals.
Luis Diaz.
Then katika eneo la ndani una mtu kama bwana mdogo nani, bwana mdogo Jamal Musiala. Kwa hiyo wote hao wanakupa magoli, wanakupa assist.
Au unamsemea yule mwenye miaka 17, yule kijana yule?
Ya Lennart Karl. Ya, kwa hiyo utaangalia Bayern wanaweza kufunga magoli mengi sana. Kwa hiyo 3 plus uhakika kwenye mchezo.
Kwenye huu mchezo pia taarifa ambayo imetufikia ni breaking news, Harry Kane atakosekana kwenye mchezo. Wanasema Harry Kane will miss Bayern Munich fixture tonight. The England captain has been suffer calf injury. Kwa hiyo atakosekana kwenye huo mchezo. Kwa hiyo wawekezaji kwenye magoli hapo.
Bado nataka ni posti nzuri maana Nicolas Jackson yupo pale.
Nicolas Jackson yupo, Serge Gnabry yupo pale.
Serge Gnabry yupo. Bwana mdogo hata Lennart Karl unaweza kumweka pale juu kama false nine na bado akaperform.
Bwana, hii ni Kiswaga Media, tunakwambia soka ni urevi. Tumejadili mengi kuliko michezo mikubwa ambayo inapigwa barani Ulaya. Langu jina ni Saidi Sabini, nilikuwa na Winston Josia, lakini pia nilikuwa na Charles Mpunga. Usahau kusubscribe Kiswaga Media, lakini pia bima ya wajanja, bima ya afya, bima ya mali yako yoyote ni Kiswaga Insurance. Mpaka wakati mwingine, endelea kusubscribe na kutazama Kiswaga Media.